The playlist.
Hey, hey. Jina langu ni Vanessa Mdee, but you can call me V. And baby, you are on the playlist with Lil Ommy.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nipo na Ami Girl.
Yule girl.
That's right, we told leo tunapiga mastori kibao. Now the one and only, the boss is in the house. Diva, ni aje?
Oh, how are you?
Hi, you good?
I'm good.
Happy New Year, by the way.
Same to you. Hatujaonana toka like mwaka juzi, right? Tuwa tunaongea tu kwenye simu. Last time imefanya ile ilikuwa miaka mingapi?
Yeah.
It's been a while.
Ilikuwa 2018, yeah.
Yeah, 2018.
Yeah. Actually tulimekutana 2019, but katika moment ambazo pia zilikuwa nzuri, so yeah. 2019 pia ilianza na mambo mengi.
Ulipokea sana simu zangu kwa kweli.
Mambo ni mengi sana. Yeah, but all in all tunashukuru Mungu kuwepo hapa. So far 2020 imekaje?
Yeah. Very good.
Oh yeah.
Imeanza vizuri. I'm happy.
Kizazi sana. Feels good to see you, by the way, and karibu sana.
Yeah. Me too. Nimefurahi kumwona Ami Girl.
Yeah.
Wow, thank you.
Yeah.
Nimefurahi kukuona pia.
Hongera with presenting. You're good.
Yeah.
Thank you. Shukrani sana.
Yeah.
Heshima kubwa sana kukutana mkongwe kama wewe alafu ukatoa credits. Asante sana.
Umeona? Hasa ingine nataka kukubali kama mimi mkongwe, alafu mimi kitambo.
Umeona eh? 10 years, yes.
10 years in the game, eh?
It's not a joke.
Nice.
Still doing it. It's not even a joke.
Unafanya vizuri pia.
It's not a joke.
Thank you.
Yeah.
Unafanya vizuri sana. Nakumbuka niko form 2 fulani hivi 3 namsikiliza Diva. Allah zero.
Hatari. Yeah.
Umetisha.
Thank you.
So first of all tupige mastori kibao, then tutakuja kuisikiliza project ya September 13 last year ulipost picha.
Kwanza mtoto mseme kachelewa. Wewe, yani ndio umechelewa hivi, mseme.
Uongee wewe yani.
Sasa hivi kweli kabisa. Are you serious?
Mimi nakuaga naongeaga kwa action ambazo sometimes nakuaga sio nzuri.
Sasa hizo international interview tutaanza kubebana.
Maneno mengi nakuwa siongei.
Ale alikuwa anakutuma wewe, maji yao alikupikisha chakula. Sema samani.
Samahani sana Liliomi bro.
Ah, sio mimi unaosikiliza.
Mashabiki.
Mimi na
Mashabiki.
Sogea kwenye mic.
mipango yangu man.
Njoo kwenye mic mtoto wangu.
Jamani mashabiki, jamani naomba mnisamehe.
Jamani, my son, one and only. Usema ulikuwa unafanya nini?
As long as mamangu yupo hapa nani.
Sema ulikuwa unafanya nini? Maana nasikia pale kwenu Tabata vyombo, nguo, njoo usikimbie, aseme.
Sasa kusema
Zamu yako nini ilikuwa?
hapana, nilikuwepo tu. Kuna sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu kusababisha nichelewe, lakini sasa mamangu
Zamu yake. Muongo, zamu yake ilikuwa. Ilikuwa zamu yake. Kuna siku alikuwa ananiambia atandika kitanda.
Ah.
Sema, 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 sema.
Kitanda eh? Na vyombo na nini?
Na vyombo.
Eh.
Hey, this mic.
hapana, sio kweli. Sababu
Yeah.
Na vyombo na nini?
tu ambazo zipo nje ya uwezo wangu ndo zimesababisha nimechelewa, lakini by mistake pia, sio kwa kupanga.
Ni kweli, naomba kuuliza swali.
Na
Ni kweli Tabata nyumba ina watu wengi sana kiasi cha kwamba kila mtu anapewa zamu ya kufanya kazi?
hapana, hamna watu wengi. Alafu wewe umekuja kwenye interview mamangu, na wewe unafanywa interview.
Kila mtu anapewa zamu.
Mbona wewe tena wewe ndo nani?
No, lakini Diva yuko very professional, very on time na nini.
Me, I'm very professional. Yeah, I'm on time.
Na when you rock with the best lazima we nawe
Yes,
Kabisa.
umejipanga.
mamangu yuko the best. I know her. Yani yuko the best, yani 100%.
Hapa ananisifia ili nisimseme.
Anakujaza.
Yani mimi nakujua mamangu wewe hatari.
Ananijaza. Kwanza nikumisi, njoo hapa, njoo. Mwambie samahani Lil Ommy.
Lil Ommy, my bro, I'm sorry.
Sorry. Ami girl.
Army girl, I'm sorry.
Cameraman there.
Yani Times FM yote kiujumla. Sawa.
On behalf tumekusamehe.
On behalf.
Tumekusamehe mwanangu.
Okay, sawa. Mimi naomba mnisamee.
But bottom line ni kwamba mashabiki ndio ambao unawadisappoint sana, ambao ndio unawahitaji sana.
Yeah.
Anyways, Diva, tupige mastori then issues zingine zitaendelea.
Tutatambulisha project.
Nilikuwa nasema September 13 last year 2019 ulipost picha fulani hivi umevaa koti moja la kizazi sana, pinkish kind of color, nadhani ni color of the year ya kizazi sana.
Umependeza. British color.
Yeah. Kwenye RAV4 moja fulani hivi nyekundu ya moto sana, then ukaandika katika caption yako, natafuta mume awe anajua Kiingereza na hela za kukuhudumia, hutaki stress za maisha na vigezo vingine utavitaja baadaye.
Kwa kweli.
Alafu hiyo ilikuwa ni Septemba 13, 2019. Lakini kabla hii Septemba 13, nyuma yake kidogo 2 days ago ambayo ni Septemba 11, ukapost artwork fulani hivi nyeusi. Hiyo artwork ilikuwa imeandikwa maneno ya maandishi meupe ambayo yalisema, jamani, nataka kuolewa. So mpaka sasa ushapata mchumba na vitu vya namna hiyo?
Mchumba sijapata, ila kuna mtu ninampenda.
Kwa nini vigezo vimekuwa hivi? Kiingereza, hela?
I don't really feel comfortable with a guy who is like fluently in Swahili. Mimi sijalelewa that Swahili type life. So I want someone ambaye I can actually be comfortable with. Tutaongea lugha, tutaelewana. And I want someone who is very cute because I really want to have a cute babies, you know?
Oh yeah.
So yeah. So kama for real, you don't even speak English, I'm sorry, man. I'm not your type.
Bado hujapata katika kutafuta vigezo vyote hivyo.
There is someone, lakini sitaki kumweka public.
Ah, yupo. Kwa sababu hapo hapo katika hiyo post yako, hii ilikuwa ni Septemba 11, 2 days ago, ulipost picha umekaa tu mwenyewe Insta, ambapo ukasema ulikuwa unatoa actually kama unajiuliza swali we mwenyewe. Baada ya ndoa ya Stamina kuvunjika, nawaza sijui nikiolewa yangu itavunjika baada ya muda gani?
Yeah. Wiki.
Why? Kwa nini siku 7?
I'm too complicated. My lifestyle is very complicated. My dad once told me, yani wewe mwanangu si kama utaolewa. People don't know much about it. Mr. Malinzi this day was like, sijui kama utakuja kuolewa. Una hasira, you just want usawa, unapenda haki. Life is not fair. For you to get married with a man, inabidi ukubali kwamba life is not fair. And at my side, I believe life is fair. I'm that type of person ambao ukinikosea, I'ma tell you straight. Bana, this, hell no. Wengine, straight up, I'm a straightforward person.
Straight up.
So, watu hawapendi being straight. Wanataka upindishe pindishe maneno nini, and I'm not that type of person ambaye anaamini in that. So I'm like, mimi kweli Diva niishi na mwanaume. A week ndo
Chali.
Chali.
Sawa, nataka kusikia mtazamo wako. Umekuwa ukifanya kipindi cha mahusiano kwa muda mrefu sana. Umekuwa na experience na kukutana na mastar kuweza kuzungumza mahusiano yao live kwa Watanzania kibao, niseme wana East Africa au Africa as a whole. Na katika kipindi chote hichi almost 10 years in the game, it's not a joke.
Yeah.
Kuna experience kubwa sana unayo.
It's not even a joke.
Sasa hivi tumeona hapa kama hivi ambavyo umetize hapa ndoa ya Stamina kuvunjika, wewe unasema kwako itavunjika wiki, mabeste tumesikia na zingine kibao zimetokea.
Yeah.
Unadhani ni sawa kwa mastar kuweza yani kwa mfano hivyo imevunjika ndoa, kwanza kuipeleka kwenye mitandao ya kijamii, au wewe unaona kuna faida gani na hasara gani?
Yeah. Yeah. I think ni sawa ndoa kuvunjika. If things are not working out, don't push it hard. Yeah, it has to be peacefully. But mpaka inaenda kwenye mitandao, these people are suffering. It's either they miss each other au mtu anaona like nimkomesha asipate mtu mwingine. This is just a lifestyle ambayo ipo worldwide, even in America. We're not getting along, vitu viishe. Kwenda kwenye mitandao, I even tweeted about it. I think ni watu, ndugu, jamaa na marafiki ambao they talk about it.
Pressure?
Pressure of the people, people talk a lot. Sometimes you just feel like, you know what, let me just post it after tuone kitakachotokea.
Itakuwaje?
Yeah, so it's okay, ni life ambayo kila mtu ana face.
Yeah.
The problem is hao watu wanao face wa kwenye public eye, na kuna ambao wana face this hawako kwenye public eye. But when you go through mambo ya ndoa, it's been there for years. This is just normal, mimi naona kawaida. And I think waache kuoana nini na watu ambao they're not famous, cause hawaelewi situation ya being famous. Unaweza ukafanya kitu mtu akakuchukulia ananidharau kwa sababu famous and all that.
Ni mtu fulani.
Yeah. Like once you're with someone who is famous, nikikwambia niko studio na understand. Yani ya kawaida. Mimi nikimuita, yeah, nikimuita Ami hapa like, ah baby, it's just normal.
Mpo kwenye field moja.
You just call someone baby. But wenzetu baby wanaona hey, mpenzi, anamhitaji baby mtu, mume wa mtu. Kwanza wewe unamposti. Kuna mtu alikuwa ananiambia unamposti Alikiba si mume wa mtu. I was like, so kama ni mume wa mtu, so what? He is a Muslim, he can have hata wake wanne.
Oh yeah.
Is that a problem? Lakini kwa yule ambaye let's say kama mke anaona vile, hey, anampost mume wangu wa nini? So you need to understand kwamba hivi vitu vipo. These people support each other, na kunaweza kuwa hata hakuna mahusiano involved. So people need to understand that ni maisha yapo, but I prefer having someone who is famous kuliko mtu ambaye sio famous. I've been there. Like hawaelewi kitu
Umeshakuwa katika hiyo situation kwamba upo na mtu ambaye sio famous, haelewi kama upo katika hiyo spotlight na vitu vya namna hiyo.
kabisa. Tena he was loaded, ana mawe makubwa kabisa.
Mawe mengi yani, mkwanja Mnyamwezi kabisa nani.
Alafu kijana, yani handsome, Mnyamwezi kabisa. So it was very complicated.
Too jealousy?
Alikuwa haelewi. Very, very jealous.
Oh yeah.
Nakumbuka back in the day, Sudi used to be my friend. Ananiambia, hey, urafiki gani? Like, what kind of friendship is that? Lakini me and Sudi were besties tulikuwa. So it was just like that. Kwanza kumuelezea, mbona mtu anakuita baby au sweetheart? This is just normal.
Oh yeah.
So ikawa naona kama every day unaanza kumuelezea mambo. I was uncomfortable and I was like, you know what?
It's not working out.
Kwa hiyo ikabidi ukae pembeni.
Let's just be friends. Mimi ndo nikaambia let's break up. Bila kujali mawe wala sijui is status. Sikujali
Insecurity huwa inaweza kaleta katika watu kutengana. Ni wasiwasi wa mapenzi na vitu vya namna hiyo.
kabisa. Wivu. Yeah, wivu. And then ukishakuwa you know you have this name and then mtu anakupenda because you have the name, but once akiwa na wewe anataka kukumiliki. So protecting your brand, you need to make hard decision.
No, I get it.
It's either you kill your brand au unaiendeleza. Na ndio maana wa celebrity wote waliooa kwa mbwembo mwaka jana ndoa zao zimevunjika, ulikuwa unaona kabisa brand yao iko na twist. Yani niambie kama nakosea.
Yeah, true that.
Walikuwa wanapotea kwenye game, tunawakaribisha mtaani.
Oh yeah. Seems like unatamani sana mtoto. December 9 again last year ulipost picha ya mtoto fulani hivi ukaandika "My baby so fine, alhamdulillah, ama I'm having mine one day." So tayari mtoto yuko katika njia na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Actually ilikuwa ni December, so hii ni January, huenda vitu vipo hapa katikati.
Mimi I have issues with mambo ya mtoto and I've been struggling for a while. Lakini pia I must admit kwamba sikuwa tayari kuwa na mtoto na wanaume wanao huko nyuma.
Oh yeah.
Kiukweli kabisa, the pressure was too high and at some point ofisini kwetu nao pressure was high. Where you are a celebrity, wewe ni brand yetu, mtoto saizi no, uta lose it. But as siku zinaenda, I need to have someone ambaye tutakuwa na mtoto naye. But mimi mtoto ni kumpata, I need almost 20 million.
20 million.
IVF, traveling, I need hiyo IVF nitakayofanya iwe successful. Sio za Kitanzania Tanzania, na I'm not going to go for that. So I wanted to go to America labda huko nikafanya IVF cause mfumo wangu wa uzazi upande wa mirija unasumbua. Everything else is fine. Kwa hiyo madaktari wanasema inaweza ikatokea, lakini ukiona imeshindikana you should go for IVF. And 2020, like I really wanted to have a baby. Yani sema 2020 piga ua, ama save ama do whatever, kuwa na mtoto.
2020.
Lakini at the end of the day ni mipango ya Mungu.
Oh yeah.
So natamani, yani I really want it and that's it. I hope nitapata.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Okay, watu wengi wamekuwa wanajiuliza, wengi wao wamekuwa wanashangaa why Diva amekuwa ni mtu wa kuexpress sana who you are na maisha yako kwa ujumla kwenye social networks. Yeah, so watu wanajiuliza kwa nini Diva amekuwa na express sana maisha yake na yeye mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii.
Mbona Kim Kardashian ana expose maisha yake?
Labda kwa Bongo wengi wao wanahisi labda hawajui au ni ugeni.
I'm not a bongo type, man.
Okay.
I'm not a bongo type straight up. Yani sijalelewa that life. Hizi mambo mila, sijui madesturi.
Oh.
Mimi nimelelewa kwenye you just express yourself. Mimi hata my dad ukikosea anakuita kwamba umefanya. Yani anakuangalia usoni.
Straight up. Eh.
Straight up, it's either yes or no. So mimi yani kwa hivyo like mimi tena mbona wanayoona madogo mengi atakuja.
Okay. Okay.
I think inaku relief and I'm a star. Like this is just normal, wazoee tu.
Okay. Inasemekana kwamba kuwa na ukaribu na Diva hususan kwa watoto wa kike imekuwa ni ngumu sana kwa sababu Diva anaonekana ni mtu wa moods, mtu wa attitudes. So far comment yako ni ipi kwenye hili? Is that true?
Ni kweli kabisa, very true.
Okay.
Mimi na wanawake we have issues. You know me, I'm a hardworking, to be honest. So most of these girls wanataka saa nyingine mambo yao warahisishe. Mi naamini mambo yangu yaenda, I have to work hard. So kuna kipindi utanipigia and I'm focusing on my career na progress career yangu ende mbele, utataka to hang out and all that, and I'm not that type of person ambaye can actually go out and hang out. I don't go out actually. So nitakwambia I'm sorry, I'm not gonna do that. And this person ambaye pia nina moods hatari. Yaani nikiamka za hatari, nikiamka sitaki kuongea, ni sitaki kuongea.
Za hatari. Period.
Period. End of story. Nikiamka nataka kucheka, nitacheka. Lakini nimegundua pia na get along na wanaume zaidi cause hawana mambo mengi compare na wanawake. Most of them, I love gossiping. Everybody anapenda kugossip. Wewe upendi?
Kabisa.
Lakini it doesn't have to be like kila saa. Do you understand, eh? So mimi kama sasa hivi I'm currently studying, namaliza mwaka huu kufanya journalism ambao ni serikali imetuambia ambao hata kama ulisomea marketing, mimi nisoma international business, lazima ufanye hiyo mambo ya journalism.
Yeah, diploma and stuff.
So yeah, mi nakuwa nakaa nimekaa hapa nasoma afu anza kuniambia story, yani nakuona u vipi? Because this is about me and my life. I have things to focus on. Most of them hawasomi, wanapenda tu kwenda kusoma photoshoots, what hizo. Me, I'm not snaps nyingi.
Snaps nyingi ni.
Me, I'm like, when I do makeup it's just kuja hapa nitafanya nimemaliza, I'm always home chilling. Alafu uanze sijui msichana kuja kwanza ukija kwangu kwanza ukiniombaomba kila siku vitu na Inapofuata the other week, I'm like, ah, too much.
Kuazimana vitu.
I don't do that.
Like what stuff?
Yani mtu ukija, I have a lot of things vya kike. So ukija mara kwanza, okay, I'm gonna give you things. Mara ya pili, mara ya tatu nakuona opportunist. So I'm like, no. Tofauti na wanaume, they don't have that. Yani they're straight up, like I'm a straight up person. Na attitude kweli. Hizo sio kuringa, sio hivi fresh, lakini ili mradi nimekwambia kwamba sipendi ukienda hivi, we're not gonna get along.
Oh yeah.
Okay.
Kizazi kabisa.
Ugomvi wako wewe na Gigy Money kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi watu wengi hawaelewi kisa ilikuwa ni nini au chanzo kilikuwa ni nini mpaka yakatokea yale ambayo yalitokea mpaka Gigy akaonekana ameenda live kwenye Insta yake na akaanza kukuponda kwamba unatumia vitu cheap, sijui kope za bei rahisi and all that.
Do I look like a person ambaye anatumia vitu cheap?
Sasa ndo nataka leo as long as Diva yuko hapa.
Wewe hapo nakuuliza, do I look like a person anatumia vitu cheap?
No, kwa sababu nikiangalia nywele najua kwa sababu ni mtoto wa kike, najua pia gharama yake iko vipi.
Najua watu wengine wamezaliwa huko sijui wapi, kwa rafiki yangu tukajicompare.
So unaweza ukatuambia leo.
I don't even want to talk about her. I don't want to waste my energy to talk about her.
Okay.
She ain't worth it.
Lakini ulikuwa unaelewa sababu ya ugomvi wenu ulikuwa ni nini?
No, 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 I don't want to talk about her. Straight up. Let's go kwenye swali jingine.
Okay. Sawa, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanatoa comments kuhusiana na Diva kukuponda kwamba makeup zinakubeba and all that. So what's your comment on that?
Nani kanipa?
Comments nyingi sana huwa watu wana comment hivyo.
Do I look like makeup zinanibeba? Wameniona straight here.
Sasa mimi nakuona hapa, sasa inabidi
Wewe unanionaje? Angaa vizuri.
no.
Sasa basi swali limeisha.
So majibu yenu tayari nimeshawapa.
Umerepresent, yeah.
Okay. Sawa. Kuna ulishawahi kutoa sifa za mwanaume, sifa tatu za mwanaume ambazo anatakiwa kuwa nazo. Ilikuwa ni mwaka jana of course.
Jamani. Okay.
Sifa ya kwanza ulisema awe anajua kutongoza ila asinuke mdomo.
Yeah.
Ya pili ilikuwa ni game yake iwe strong na ajue kufua boxer.
Kabisa. A plus. For real.
Ya tatu ilikuwa ni kuwa na hela na ujue kuonga, sio bahili. Hapo kwenye hela of course ni probability. Unaweza kuwa na hela lakini game pia inaweza ikawa mbovu. So far katika hizi sifa ipi kwako ndo yenyewe na nyingine zipi labda zinaweza zikawa zinamfaa Diva?
I just want you to be real. I can finance myself, you know.
Okay.
Mimi nafanya kazi, nalipwa mshahara mzuri sana. Naonaga watu sijui nalipwa 300,000, mimi sijai kulipwa 300,000. Sijai kulipwa truthfully, sijai kulipwa chini ya milioni 5 my entire life. Kila
Oh yeah.
Okay.
mwezi. Yana nafanya kazi matangazo, LilOmmy, you know. Nina biashara zangu za Shopper Diva, sometimes I do interior. Interior, jua that's a lot. Kimuuzia mtu, yeah, ina hela ile.
Interior designs. Yeah.
So me I have my own money. Atukiwa ni familia nzuri. Yani siwezi, sishindwi kula. Do you understand? Sishindwi kurudi nyumbani kukaa fresh tu. Nikiwa na tatizo babangu Joseph Kusaga pale yupo, one call. Sheba Kusaga, she's my aunt, I love her a lot. She's my boss, like she's my mom. Yani fresh, mimi naishi fresh kabisa, sina stress.
Okay.
So kama unakuja kwangu, just be real. I don't want someone ambaye eti anataka tu kunichekea chekea. Do you understand? Like you need to be real. Kwa sababu kuna hard times and times ambazo ziko sawa.
Yeah, vipindi vinabadilika. Yeah.
Vinabadilika, but at least ukiwa real huwezi kubadilika. So I prefer a realist, someone who is so real. Ila boxer afue. Mimi sipendi wanaume ambao maboksa yao machafu.
Na mdomo asinuke.
Kwa kweli jamani, kuna mint. Kwa kweli, just be smart.
Okay.
Yeah, I prefer a smart guy.
Okay.
Na yai pia.
Na yeye pia ajue.
Yai muhimu. Mimi hapa Kiswahili kidogo tu. Yai Kiingereza hicho. Yaani naomba samahani jamani, kwa heshima na taadhima.
Agunje sana mayai.
Mayai muhimu.
Okay. Kumbuka kuna story kwamba ukiona Diva anamsupport sana kijana ambaye amekuja kwenye muziki kama Killy, yes, basi ujue
Kijana kama huyu. Asa ukaja kwenye muziki huyu, si mzee kabisa, mwanangu aambie.
kuna tetesi kwamba lazima unakuwa una date na yule mtu. Na inasemekana kwamba sasa hivi Diva ana date na Killy.
Kwa nini? Kwa nini?
So as long as leo mko kwenye mitandao, no, kwenye mitandao watu tunaona comments.
Inasemekana wapi? Au wewe ndio you made it up? Amna, mimi sijaona. Wewe umeona?
No, mimi naziona comments.
Mimi mwenyewe sijaona.
Kapasta umeona? Sio kweli.
Watu
Sijaona.
Sio kweli.
wanaona, wengi mimi nimeona.
Yaani hiyo sio kweli.
Ah, of course kuna baadhi ya watu nimesikia mimi wanasema hivyo
Wewe umesikia
Unaona sasa.
kusema ukweli.
wapi? Mbona hujasema?
Amekili.
Hayo mambo yameanza saa ngapi?
Kwa nini hujamwambia?
Ah, no, kwa sababu sio kweli, sitaki kuentertain hivyo.
Sio kweli. Huyu mtoto wangu jamani,
Umeelewa?
Okay.
yaani mtu mpaka anamuita mtoto wangu.
Mimi sitaki kuentertain hivyo vitu, mimi nishasikia kweli.
Serious.
Umesikia, umeona sasa.
Huko nyumbani kwenu nako vipi huko?
Asante kwa sababu umekiri.
Nyumbani kwenu hapo watu hawajapasuka vichwa bado pressure.
Watu wanapasuka lakini sasa sio kweli.
Wamenuna.
Umeelewa? Kupasuka watu nawaona wanapasuka lakini sio kweli.
Mbona hujanihadithia sasa naona.
Sasa sitaki kuentertain hivyo lakini
Baba yako hajanuna huko.
sasa baba hawezi kununa baba. Baba atanunaje?
So ndivyo umesikia Killy pia
Jamani sio kweli.
Baba hawezi.
kazisikia.
Kili mtoto wangu nampenda sana.
Okay.
Hayuko peke yake, kuna K2 wale. These people are really talented. Real talk right now, cheki.
Yeah.
These people are really talented. Wanaimba hasa. So unapoona watu they're really pushing it, they're doing it big, lazima uangalie how to help them to get somewhere. Kwa sababu nilikuwa na access ya kumpata mtu yoyote to get wherever I want kwenye project yangu. But with Kili, man, he is talented, he is the baddest.
Yeah.
Nilikuwa naangalia blogs za Nigeria, Ghana. I even posted.
Nimeona notjustokay.com.
People,
Yeah.
yeah, hata Niger, MTV Niger.com. These people are talking about Kili. Tena wamemuaddress kama boss wa Kings Music. Ladies and gents, we have the boss here.
Wow.
I wonder.
Yeah, I wonder. So I was like, ah, wamesifia kabisa, wamemsifia. Kasema this is really good. Na sio yeye tu.
Oh yeah. Nice one.
I'm about bado niko kwenye mazungumzo na management ya Burna Boy. If tutampata kwenye project nyingine nyingine exclusive
Exclusive hiyo jamaa.
I like that.
nyingi coming.
I like that.
Hiyo ilikuwa itakiwi kutukuta
Yeah.
Wow.
Damn.
kuzungumzwa hiyo.
Mimi I'm not basi, haya basi tuiweke chini ya carpet.
Kwanza kwa nini umeitaja hiyo?
Yeah.
Lakini this is what all I'm gonna say. Lil Ommy, wewe ni mtu ambaye nimeongea na wewe sana kipindi matatizo yangu na ule mtoto anatokea, and I had to grow up. Like, I don't need to date mtu ambaye age zile. That's not something ambayo I want anymore. Ndio maana umeona kwa muda mrefu I don't say sijui namdate nani, sijui namdate nani, nimekuwa ninanyamaza cause nimejifunza kwamba privacy is the key.
Yeah. Most definitely.
Okay.
Kabisa. Na yani hivi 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 Benten kama Kili, yeah, mi Kili nampeleka wapi?
Most definitely.
Eti nakupeleka wapi mwanangu?
Eti jamani. Mimi nashangaa.
Hey.
Diva, DJ Khaled amekuwa na kuinspire sana the way ambavyo anafanya project zake na vitu vya namna hiyo.
A lot.
Na ukimfuatilia Khaled pia ni mtu ambaye kila anachokifanya kwako kinakuwa kinakuja kama motivation ya kuweza kufanya vitu vingine. Now unafanya project na Kili, umefanya kazi pia na wasanii wengine kibao, na umekuwa na connections na wasanii mbalimbali kama hivyo nao Burna Boy, kina Nyanda wa Brick and Lace na watu wengine kibao. Hizi project zinakuwa ni endelevu kwa maana ya kwamba na wewe pia unakuwa una paso lako, au kama hivi msanii akija unakuwa unamsupport tu.
Kwa sasa hivi nataka pato. Umeona sije peke yangu, niko na Kapasta.
Yeah.
Kapasta, come say hi basi. Watu wakuone kwenye camera. Unakaa sana behind the camera jamani. Kapasta is hard working.
Yeah.
Sana.
Kapasta ndo yani yeah.
Anatuma sana emails.
Sana, sana.
Umemwona eh? He's the person ambaye aliniambia, Diva, lazima tuwe na mitandao ambayo ina majina yako kwenye project tunazotoa, kwa sababu hizi social network, hizi digital platform zinalipa. Unajua mimi I love having fun. Saa nyingine nasema so Kili mimi ananipa shilingi ngapi? Hivyo unavyomuona anaonekana ana hela kweli huyu. Kulipa ile project, sema kweli una hela za kulipa.
Huwezi kujua. Huwezi kujua.
Haya, shilingi ngapi ungenilipa? Maana it's not about money, it's about kukaa chini kuandika
Most definitely.
Hiyo yes, yeah.
emails, kwa convince wale watu. It was not something easy, ni ya muda mrefu nimekuwa nikifanya.
Yeah. Yeah.
Lakini Kili looks broke, you look broke bro.
Mimi.
Kabisa. Sema kweli Yami.
Okay. Okay, nilikuwa sijui, okay.
You look broke. Si ndio unaanza, usije ukanuna.
Sawa, it's sasa it's okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Wala hata usijali.
Kanuna sasa.
Basi utapata hela mwanangu basi.
Haya, sawa.
You see? Kwa hiyo as siku zinaenda, Kili mimi ninavyomuona kwanza independent kabisa. Anavyoenda Kili hahitaji hata Kings. Atataka labda kuwa supported na babake ambao ndo Kings Ali hivi na hivi, lakini mwenyewe anaweza kusimama. K-Tuga, Chid, sijui Tommy, these people wenyewe wanaweza kusimama wenyewe. Do you understand? Lakini it's not about money, it's about unaacha legacy. Mimi nataka niwe kama Boss Ruge.
Yeah.
The moment I'm gone, I'm gonna go kwenye ulimwengu wa dunia, naondoka, naacha legacy.
Like the whole remembers you.
Yes, yani ndio hicho ndichokitaka mimi, not money.
Yeah. Kizazi sana.
Yeah.
So now let's introduce the record project, na kama kuna chochote nataka kushare kwa fans real quick.
Chochote nachotaka kushare kwa fans real quick. Kwanza this is the second interview fanya XXL. It was straight up muziki. Nikaja kwako. I'm really trying to avoid interviews za kwenye zile online. Those people are so unprofessional. Like mtu akuuliza a very crazy question. Mi naweza nikakupiga na kamera yako kibao. Like I'm that person. Kweli serious, mi na hasira. Unaulizaje swali la kijinga? Lakini nimekuja hapa because I believe you are professional. Hata maswali ulioniuliza kabisa umeona yamekaa hivi. So I prefer watu waanze kuona kama baadhi ya maswali mtu anataka kuulizwa au hataki.
Yeah.
Yes.
If I don't want to talk about it, I respect the fact that sitaki kuongea. Yani it's just like that. Umeniuliza kuhusu yule nani, sio msichana, namwambia sitaki kumuongelea because she ain't worth it.
Yes.
So it has to be that way. Kwa hiyo nachotaka kuambia ni kwamba basi yes, kila mtu ana fake maisha. They need to wake up and work. Wafanye kazi sasa. Mimi I work. Mimi I really work. Mimi sina mahusiano ya kukaa na waza mwanaume.
Mi nawaza hela. Nafanya kazi nipate hela, I need to look good to live good life. And I'm living a good life. So ukiona mtu anaishi vile, usianze kwanza anadanga, sijui ana nani. Kuna type za kudanga when you see them, oh God, that girl, she's doing it.
Yes.
But look at me, I work 24/7, so they need to respect mwanamke anayefanya kazi. Wakina Ami, ulikuwa na access saizi ya kutafuta boyfriend mmoja mkali kama Freddy Vunjabei, amazing, he has a lot of money, do you understand?
Kabisa. Kabisa. Yes.
But you are right here working. They need to respect hustle za wanawake and they need to respect mwanamke ambaye anajituma na mambo ya kudanga.
Kabisa.
Not kila mwanamke anadanga. They need to stop this. At the end of the day, yes, they need to work really hard.
Asante, umemaliza kila kitu.
So hard.
So hard, it pays.
Push it.
Kabisa, push it. Na wajifunze Kiingereza.
Kizazi.
Asante.
Killy, real quick.
Bana, kwanza kabisa mi napenda kuwashukuru fans wangu ambao wananisikiliza, wananisupport kiukweli, wanazidi kunisurprise hata mimi mwenyewe nashangaa.
Yeah.
Kwenye project hii ya Diva kiukweli, the way ambavyo mimi nilivyokuwa nategemea imekuja kuwa tofauti. Yaani hata swala la video tulikuwa tunachukulia kawaida, lakini imekuwa serious, watu wanataka video, yani wanadai kwamba yani isipotoka tuna mind. Umeona? So ni kitu ambacho nimeona watu wamekipokea kwa ukubwa, the way ambavyo hata ufanyaji wa kazi ile ilivyokuwa, yani mimi kwa upande wangu nilikuwa naona it's just normal, lakini haikuwa hivyo. Yani watu wameipokea.
Kila mfanyakazi for only one day, huwezi kuamini.
Wameipokea yani kwa ukubwa vibaya
Siku moja.
Dedication.
mno yani. Yani sio siku moja, ilikuwa siku moja haijafika. Mimi nimeanza kuingiza vocal hiyo nyimbo saa 4 mpaka saa 10 10 hivi shamaliza, saa 10 alfajiri imekuwa
Masaa 10 imekuwa mixed.
Real quick.
yes.
Yani he is talented.
Kizazi.
Mchana imetoka.
Yeah.
So na pia sijawahi kufanya hivyo katika maisha yangu ya muziki tokea nimeanza kufanya muziki.
Yote ya muziki. Nice.
Sijawahi kufanya nyimbo kwa masaa kadhaa alafu baada ya muda fulani ikatoka siku hiyo hiyo yani. Yeah, so nimefurahi na pia nimeamini kwamba okay, kweli kumbe mimi Killy.
Kizazi sana. Sawa.
Yeah, kwa kweli.
Yeah.
Kweli.
Kwa kweli he killed it.
Guys, tumepiga mastori kibao na the boss right here.
Lakini kabla hujaendelea, I would like to say thanks to Esukizi, Moko, ambao they made it happen, Killy, Kapasta, and the entire King's Music
Yeah. Yeah.
Pastor for real na Sulesh.
King Music Group. Sulesh, come say hi. Today is his birthday.
Wapi Sulesh jamani?
Sijui kaenda wapi.
Oh, happy
Birthday ya
Yeah, birthday
birthday.
Sulesh leo, ya mtu
kabisa.
Yeah.
mzima, nyama nyingi.
Mtu mzima. Lakini pia Team Kiba, they've been very supportive kwangu. I say, uliona ile positive kwa inaenda eh. I was like, oh, this is so good. I just want to tell them I love them a lot. And you guys, Pierre and Nayanda.
Kizazi.
Watu wameita Nyanda, it's Nayanda.
Anytime.
And singer Brick and Lace. Kill it, kill it.
Kizazi sana. Anytime. Boys and girls, ladies and gentlemen, tumepiga mastori kibao na the boss right here, Diva pamoja na Killy. Ngoma itabidi tuisikilize kesho, ndo tunaanza nayo kama ngoma ya kwanza kwa sababu 90 minutes wameshaingia na time yao, so inabidi tusepe. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right. Pizo kwenye kamera, shout out to you kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa, 90 minutes inafuata.
The playlist.